Your Excellency, the Governor Isiolo County, Governor Kayo, SG wa chama Honorable Cleo Malala, mbunge wetu kutoka Saku Mheshimiwa Raso, seneta wetu Seneta Chute kutoka Marsabit, mbunge wetu wa county, mama wetu, mama county, Mama Amina Dika Ishufena, seneta wetu DBM, mzee wetu Ambassador Hussein Dado, mama wetu Mama Rehema, former women rep wetu wa hapa county, wajumbe wetu wa UDA wa county yetu ya County Assembly ya Tana River wakiongozwa na Deputy Speaker, ndugu yangu Mheshimiwa Banticha CEC wa Finance huko Isiolo County, ndugu yetu Alkano Koso, si mnamjua Alkano? Nani ajui yeye? Alkano alikuwa mkubwa wetu wa procurement hapa county, is now the minority leader in Marsabit County. Tuko na ndugu yetu another Alkano seated there kutoka huko. Kwa sababu ya muda na wazee wetu wenye wako hapa, wananchi watukufu wa Tana River County, amujambo, asalamu alaikum. Leo si siku ya kuongea mengi, ni siku ya kuleta uhamasisho ya chama. Ni mwanzo wa registration yetu ya chama ya inaitwa UDA Registration Drive, Recruitment na Registration. Wananchi wa Tana River, si mnajua mahali tulitoka. Some of us, Bwana SG, we don't have apologies to make. We are here in this party, na kila mtu anajua tumekuja hapa mchana peupe, hatukuja na nyuma nyuma. Tuliyetoa baba wetu Ambassador Hussein Dado mchana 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 akiwa CAS wa Interior, tukampelekea the current president of the country. Mheshimiwa DPM ananikaribia. Wananchi wa Tana River, wananchi wa Tana River, hasa hasa watu wa Delta, si mulideliver? Mulideliver kwa hii serikali ama hamukudeliver? With the help of the senator here, our women rep is in Kanu, but vote zake zote zile zilipigia zote zilikuja kwa serikali. Mama wetu Mama Rehema hapa ni mkongwe kwa chama, lazima tumheshimu. Yeye pia alikuwa hapo tangu mwanzo, tumpatie heshima yake. Ndio hiyo. Sasa mimi nachukua fursa hii, wananchi tusikizane, nachukua fursa hii kushukuru serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Baada ya kwamba sisi tumedeliver, hakutuacha hivyo. Leo hii ni break tu imeshikwa, ni break tu kwa kotini imeshikwa, lakini tuko na CAS wawili hapa ndani yetu, na koti pia ikikataa pengine watapewa mahali. Tuko na PS kutoka kwa hii county, PS wa Asals and Regional Development. Hiyo ni kutunukiwa ama hatujatunukiwa? UDA imetupatia MCAs hapa, around 3 of them nominated ndani ya hii county. Si lazima hiyo ni shukrani? So turudishe shukrani kwa president wetu William Samoei Ruto. Ya pili naongelelea tu kuhusu mambo ya national. Kuna viongozi ambaye usiku usiku wanahepa hepa huko, wanasema sisi tuko kwa serikali. Mchana ukiletewa finance bill kwa bunge kupitisha, unakaa kando, unapiga no.
Hii party, either you are in UDA mchana mchana ama ukae huko huko kwa Azimio. Na UDA ukija pia utatupata hapo. Utapata wenyewe. Naona wengine wamekaa hapa. Muende mupeleke hiyo salamu huko. Ifedha urudi hapa, tuungane, tushikane, tuendeshe chama. Bwana SG, tukiwa Mombasa State House na President, tuliombea vijana wetu kazi. The aspirants ambao wamekaa kwa hiyo podium hawakufaulu. Twalib Abdallah, kuna wengine hawako hapa, Mheshimiwa Buya ako hapa, Mheshimiwa Saddam kutoka huko Waiward ako hapa, kina Fauzia wote nafikiria hawajakuja. Kuna Mheshimiwa Mahmud Farah pale. Tafadhali, tafadhali, you are the super CS. Hata kama koti imesimamisha pengine utafaulu ukiwa kwa cabinet pale, tetea watu wetu hawa wa chini. Hawa wako na backing, hawa ndio wali struggle kuleta hii kura. Tafadhali tuwakumbuke, tusione kama, wasituone kama sisi tumefika na wao wameachwa hapo. Wamekaa hapa ndani na wao ndio wamedeliver hii seat. Ukiona senator hapa, tuko na mama hapo, ujue vimeundiwa hapa chini. So wananchi wetu tumewaletea UDA mapema mapema, kitambo miaka 4 inshallah ishe, hii chama itakuwa 50 something percent next time. So watu wakae, wale wanataka kuwa mengine pia tupatane huko mbele. Kwa wananchi wote wa Tana River, asanteni sana, tukue pamoja, tukue pamoja, tutazidi kuongea nyumbani. Asanteni, thank you.